Kongamano la ushirikishaji wa kijinsia linalolenga kuboresha maendeleo ya jamii kwenye sekta ya kilimo, hususan kwa wakulima wa mazao ya HORTICUTURE yanayohusisha mbogamboga, matunda na maua limefanyika wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Wakulima kwenye maeneo haya wanasema licha ya kupata hamasa ya kulima mazao ya HORTICUTURE, lakini changamoto walionayo ni uhaba wa maeneo.
Kwa ukanda huu wa kwetu sasa hivi eneo la kulima ni kidogo sana. Tungetamani sana kama kuna maeneo hata kukodesha au mahali pa kupewa kama vikundi, tuko tayari kulima na kufanya kazi. Nimefanikiwa kwenda sehemu za Mang'ola tulipotembezwa kwenye study tour, wana maeneo makubwa kwa kweli, lakini kilimo chao ni duni.
Kwa swala la maeneo kweli ni tatizo kubwa sana, kwa sababu unatamani kufanya kilimo kwa hali ya juu uweze kupata mafanikio, lakini kwa sababu ya mashamba ni madogo tunashindwa kupata mafanikio.
Kufuatia changamoto hii, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango amewaahidi wakulima wa kata ya Ilkiding'a kwamba wilaya hiyo inaanza mara moja mpango wa kuyapitia mashamba ambayo hayajaendelezwa na kuwapatia wakulima kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kilimo.
Bado kuna kitu cha kufanya kupitia wenzetu wa TAHA. Mimi nafikiria kuna maeneo ambayo yako wazi na hayatumiki vizuri, yamehodhiwa tu yapo. Tuombe serikali tusaidie, tuwaongezee wananchi maeneo yaliyo wazi. Hii si kwamba tunawanyang'anya watu ardhi, hapana. Waitumie kwa makusudi yaliyokusudiwa. Wasioweza kuitumia basi tuwape na wananchi wa kawaida.
TAHA tunafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali na tunafanya kazi na wadau mbalimbali, na katika shughuli zetu masuala ya kijinsia tunayapa kipaumbele. Kimsingi wanawake tunawapa kipaumbele cha hali ya juu sana. Wakati tunaanza shughuli zetu kwenye ground hii, kuja mashambani kuwafundisha wakulima na kadhalika, tulikuwa tunawafikia wanawake katika idadi nzima ya watu ambao tulikuwa tunawafikia, wanawake walikuwa chini ya asilimia 15. Lakini leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, katika idadi ya beneficiaries wetu tunawafikia ambao ni zaidi ya 50,000, wanawake ni kama asilimia 35 hivi. Kwa hiyo idadi ya wanawake tunawafikia inaendelea kuongezeka na tunaendelea kulifanyia kazi kwa namna ya kipekee, kwa sababu tunajua wanawake wana mchango mkubwa mkubwa sana kwenye maendeleo ya tasnia ya HORTICUTURE.
Kongamano hili limeandaliwa na taasisi kilele ya TAHA inayojihusisha na kilimo cha HORTICUTURE kwa kushirikiana na TRIAS. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.